Roho ya maneno iliua
The spirit of words have killed a lot of God's children.
wana wa Mungu wengi. Wengine wametangulia mbele za haki,
Some of them have already gone in the eyes of God, but they did not fulfill their dream or goals.
lakini hawakutimiza maono yao. Wengine walijaa Roho Mtakatifu na wakajua Mungu anakoelekea.
Some of them, they were filled by Holy Spirit and they knew where they were heading.
Huduma zikadumaa,
Our ministry and calling were
uzao ukadumaa
generation was stopped because of words.
kwa sababu ya maneno. Mungu anapoweka msingi leo,
Once God is putting on a foundation today,
naambia kile kilichoua watoto wangu wakaletewa mapoza ni maneno.
He say, what have been bringing unproductive power to my children is words.
Maneno yoyote yasipate nafasi ndani yako yaliyoharibu moyo wako.
Don't allow any words to have opportunity in your heart.
Na hata kama uliwahi kukosea, ndio maana kurudi tena kwa toba.
Even if you have done something wrong, that's why there is the power of confession.
Ukishatubu, moyo wako uinuke tena, usirudi tena kutenda dhambi.
Once you confess, rise up your heart. Don't go back and sin.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Lakini na habari njema ya kumalizia.
But the man of God have a good news as he's going to finish.
Mungu ameniambia anafanya jambo la ajabu ambalo itasababisha watu kwenda kusoma Biblia upya.
God told him he's going to do an awesome thing that's going to cause people to go back and read their Bibles.
Bwana kaniambia, na watoto wengi waliuawa, baadhi ya watu walioacha njia.
God told the man of God, I have a lot of children that were killed by the people that left my way.
Watoto wengi kiroho, ama mtu anapokoka, anapokwenda kulelewa, wanakwenda wengine, baadhi yao wengi waliacha njia, wamepotoshwa na adui, hawafundishi kile ambacho Mungu anawapa. Kwa hiyo wamepotoshwa. Kwa hiyo watoto wengi wanapokwenda kulishwa chakula hicho ni kama chakula cha nguruwe, wanavimbiwa. Sasa wanapovimbiwa wale watoto wanapata mapoza, na matokeo yake wanakufa kiroho, wanabaki tu wanajiunga na kanisa, lakini Mungu hatembei pamoja na wao.
God says his children, once they give their life to Christ and they go to churches, but most of the pastors have left the way of God. So they're going to teach them the food that is not clean, is unclean food. Once they eat, it does not bring good things. Instead, it brings unproductive things in their lives.
Chakula cha nguruwe ni cha nguruwe, sio cha mwanadamu.
Because the food of a pig is food for a pig, is not food for a human being.
So nakumbuka mtoto mmoja wa mfalme wa Mungu aliokoka, lakini baadaye akataka urithi wake, akakimbia, akaenda kaharibu, baadaye akawa anajishibisha kwa chakula cha nini?
You remember one son that he asked his father for his part of inheritance, for he could take care of himself.
Cha nguruwe.
But when he went there, he played over everything. And when he finished, he started eating with a pig until he came back to his father's home.
Biblia inasema ni mwana mpotevu,
The Bible called him an lost son.
lakini alirudi kwa baba yake, akazawadiwa, akainuliwa sana.
But he came back to his father. He was gifted and he was elevated.
Mungu anakwenda kuondoa mapoza na unakwenda kuinuliwa sana.
God is going to uproot all the unproductive and He's going to elevate you.